We bibi naye nishakuchoka.
Nakwambiaje, mfundishe adabu.
Mama, sijamfanya kitu chochote.
Sijali kabisa kuhusiana na wewe. Mtoto akawa hai.
Japokuwa dada Kibonge anaendelea kupambana kadili anavyoweza ili mradi tu aweze kumpata Twizy, lakini ndo hivyo tena, Twizy katia ngumu bwana, kaweka msimamo. Wewe unahisi itakuwaje? Kwa sababu naye kajiapiza kwamba eti muda sio mrefu atakwenda kumpata Twizy. Balaa kweli kweli. Yes, karibu sana Bongo Jojo, sehemu pekee ambapo unapata uchambuzi pamoja na sini zote ambazo ni best sini zilizotokea na zile ambazo zitakuja kutokea katika episodi ijayo ya tamthilia bomba kabisa ya kuitwa Mtoto Wangu. Lakini nikukumbushe tu, tumia sekunde yako moja tu kusubscribe hivi sasa ili ukajihakikishia kwamba unakuwa mwanafamilia halisi wa Bongo Jojo, lakini pia ukajihakikishie unapata kila episodi mpya na kila update kuhusiana na tamthilia ya Mtoto Wangu. Yes. Sasa huyu dada Kibonge ambaye amekuwa akimendea sana Twizy Daddy, na Twizy Daddy anapitia magumu katika kazi yake hii ya uuzaji wa maziwa, na ndio maana mpaka amekwenda kwa rafiki yake ambaye huyu ndiye aliyemshawishi yeye kuingia katika biashara ama business ya kuuza maziwa. Bwana we, lazima angemrudia tu kwa sababu huyu huenda akawa anajua experience mbalimbali juu ya changamoto na vile ambavyo aliweza kukwepa changamoto katika kazi hiyo ya kuuza maziwa. Lakini mwamba naye anamwambia kwamba eti kwa sababu tu ya uhandsome boy alionao, hivyo vishawishi na changamoto kama hizo lazima zimkumbe. Lakini anamtia moyo na kumwambia kwamba anachopaswa kuzingatia ni kupiga kazi tu na hakuna kazi iliyokuwa duniani isiyokuwa na changamoto. Sasa wewe kama shabiki wa Twizy Daddy unamshauri nini Twizy kuhusiana na changamoto hizi ambazo anazipitia, lakini pia nini afanye ili aweze kuepukana nazo? Tuandikie maoni yako katika uwanja wa comment ili tuweze kupita nayo katika kipande kijacho. Lakini lawama zinazidi kumwandama mama yake na Amanda, kwa maana ya bidada wa kuitwa Mai. Mai anaandamwa na lawama nyingi, na yote haya ni kutokana na bibi Kigagula anayemsababishia majanga na matatizo kadhaa wa kadha kupitia biashara yake ya uuzaji wa chapati. Lakini vita bado mbichi sana, vita ya bibi Kigagula pamoja na Amanda. Amanda naye anaendelea kuonyesha umwamba kwa bibi Kigagula kwa sababu kupitia pigo alilomchapa la kumlaza nje ya ua limeonyesha kabisa kwamba Amanda anaweza akamdhibiti bibi Kigagula. Japo bibi Kigagula amekuja na kutoa onyo, ama Waingereza wanasema warning, kwa Amanda pamoja na mama yake ya kwamba mama Amanda amkanye binti yake Amanda kuhusiana na tabia zake mbovu. Lakini Amanda amekataa kwa mama yake ya kwamba hakuna alichokifanya, licha ya mama yake kumuuliza tena kwa msisitizo ya kwamba je, ni kipi amekufanya. Lakini Amanda ameendelea kushikilia msimamo wake na kuweka ngumu ya kwamba hakuna chochote alichokifanya. Lakini jambo zuri ni kwamba Amanda anamudu huyu bibi Kigagula, hivyo tumpe matumaini tu na tuamini ya kwamba mazuri yanakuja. Lakini bwana, katika kipande ambacho kimenichekesha ama kimenifurahisha sana, kwa maana ni best scene kwa upande wangu, ni sini ya Kobilo pamoja na huyu msanii wake kutoka Nigeria. Japo msanii mwenyewe ana bleach la Kikongo, lakini ndo hivyo bwana, Kobilo ametuambia kwamba msanii huyu anatokea Nigeria. Yes, kule kule kwa kina Wizkid. Yes. Sasa mbali na kwamba amemleta msanii huyu, lakini bado msamaha haujaombeka na wala haujawezekana. Lakini ameishia kuchapwa vibao tu na kuambiwa kwamba apotele mbali. Sasa sijajua ni kwa sababu ya kazi yake ya uganga Aliyokuwepo nayo, ama sababu ni ipi hasa inayomfanya Kobilo achukiwe na mpenzi wake licha ya kuomba msamaha na ua zito na kubwa la Valentine's Day? Unamshauri nini mpenzi wa Kobilo? Hebu tuandikie maoni yako hapa katika comment section ili aweze kuyaona, aweze kuyafanyia kazi pia. Sasa mambo bado ni ngumu sana huku kwa mwamba wa kuitwa Nyuki. Ehe, mambo yanazidi kuchangamka ise. Nyuki pamoja na bidada huyu ambaye kwa muda mrefu Adela amekuwa akihangaika sana kuhitaji kufunguliwa katika kifungo alichofungwa, lakini kitu pekee ambacho anakitaka sasa hivi mwamba wa kuitwa Nyuki anamtaka mtoto tu aliye katika tumbo la Adela. Na Adela licha ya uchawi wake na uwizadi wake, ndo hivyo amekwisha kushikiliwa, yani amekamatwa. Sasa kinachobaki ni usalama tu wa mtoto. Je, mtoto atakuwa salama? Atatoka katika tumbo la Adela akiwa salama ili aendelee kulelewa? Daktari kathibitisha hilo na akasema kwamba kuhusiana na mtoto na usalama wake hilo amwachie yeye, kwa maana atakuwa salama bin salimini. Yepi atafata katika episodi ijayo? Karibu tena kuifuatilia Bongo Jojo ili uweze kupata maelezo ya kina na ufasaha na best scene zote zilizofanyika na zinaendelea kufanyika katika tamthilia ya Mtoto Wangu. Lakini pia kumbuka tu kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili uweze kupata notification zote pamoja na video zote mpya punde tu tunapoziachilia.